Sifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Mwalimu Amani Jotham, ni mwalimu wa somo la Kiingereza katika shule hii St. Francis. Hapa tuko kwenye mjadala juu ya mada inayosema nidhamu hujenga, samahani, adhabu hujenga nidhamu na ufaulu kwa wanafunzi shuleni. Tutakuwa na pande mbili, upande wanaokubaliana na mada hii na upande wa watu wanaokataa kwamba sio kweli. Maanake wale wanaosema kwamba ni kweli adhabu hujenga nidhamu na ufaulu kwa wanafunzi, watakuwa wanatoa hoja zao, wanaeleza kwamba ni kwa namna gani adhabu hujenga nidhamu na ufaulu kwa wanafunzi. Na wako wengine ambao watakuwa wanasema hapana, adhabu hazijengi nidhamu na ufaulu kwa wanafunzi. Kwa tutakuwa na wazungumzaji naamini watano kutoka kila upande. Kwa mtakuwa mnazungumza, mnatoa mifano, na kama labda kutakuwa na maswali na nini watatuongoza. Karibuni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Rafael Robert Emmanuel, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Kwenye mdahalo huu nitakuwa mwenyekiti wa mdahalo huu, ambapo hoja ambayo itakayoongelewa ni adhabu hujenga nidhamu na ufaulu kwa wanafunzi shuleni. Kutakuwa na pande mbili, ambapo pande moja itakuwa inakubaliana na mada ambayo inaongelewa, na pia kutakuwa na pande mbili, pande ya pili ambayo inakinzana na mada inayoongelewa. Naomba niwakaribishe wote wasikilizaji tuweze kujifunza zaidi. Na ningependa nianze na mtoa hoja kwa upande wanaokubali hoja. Naomba nimkaribishe. Karibu.
Asante. Kwa majina anaitwa Helbert Mkata, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule hii ya Mtakatifu Xavier iliyopo wilaya Kasulu mkoani Kigoma. Mimi nasimama katika upande unaounga mkono mada hii inayosema kwamba adhabu huchochea nidhamu na kufaulu kwa wanafunzi. Nitaunga mkono mada hii kwa hoja zifuatazo. Adhabu inasaidia kuondoa ukaidi kwa walimu na vilanja. Hii nianze na ukaidi. Ukaidi ni ile hali ambayo mwanafunzi anajiona katika hali fulani ambayo yeye yani kama mfalme fulani, yuko juu ya kila kitu. Sasa katika ukaidi ina maana mwanafunzi hamuheshimu mwalimu wala hawaheshimu vilanja wake. Sasa na endapo mwanafunzi hamuheshimu mwalimu, ina maana haamini katika kile mwalimu anachomfundisha, haamini katika mambo anayojifunza kutoka kwa mwalimu wake. Hivyo hii inapelekea mwanafunzi kushuka kimasomo na nidhamu yake inakuwa mbaya. Atakapomdharau mwalimu, atakapomdharau kiranja, inamaanisha yeye anasimama kama kiongozi wa shule. Sasa na kwa tabia kama hii, endapo ataifanya na asiposhughulikiwa, ataonesha hali fulani ambayo itachochea na wanafunzi wengine kufanya kitu kama hicho, kwa sababu ataona hakina madhara. Lakini pale atakapoadhibiwa, mfano atakaposimamishwa masomo kwa muda fulani, kwanza hilo ni funzo kwake yeye aliyemkuta, na pia ni funzo kwa wengine ambao bado hawajafanya matukio hayo, kwamba ni matukio ya hatari na hawatakuja kufanya. Na naye pia atakaporudi atakuwa na mipaka kwamba nimetoka kwenye adhabu hii, endapo nitarudia itanikuta kubwa zaidi ya hiyo, na hatakuwa tayari kupoteza masomo. Hivyo itakuwa imembana kiasi kwamba atatulia na ataweza kuweka umakini katika masomo na nidhamu yake itakuwa bora, swala ambalo litachangia yeye kufaulu. Hoja yangu ya pili, adhabu pia inawajengea wanafunzi tabia wao binafsi kujijengea tabia ya kujisomea. Napoongelea wanafunzi, tupo wanafunzi wa level tofauti tofauti, na sio kwa kila level mwanafunzi ana uwezo wa kujisimamia yeye kama yeye katika kusoma. Sasa linapokuja swala kama hilo, endapo ataonesha hali ya uzembe na kuadhibiwa, atafanya mara ya kwanza ataadhibiwa, mara ya pili ataadhibiwa, mwisho wa siku atajijengea ile kuwa kama tabia yake kujisomea. Kujisomea itakuwa ni tabia yake binafsi, swala ambalo litapelekea yeye kufaulu vizuri. Pia hoja yangu ya tatu na ya mwisho, adhabu inafanya walimu na vilanja kuishi katika mazingira salama na ya furaha.
Nichukulie mfano, mwalimu anayefundisha darasa la wanafunzi wasio na nidhamu, wanafunzi wakaidi niseme. Sasa darasa kama hilo hata mwalimu anakuwa hayupo huru, kwa sababu wanafunzi wako huru kufanya chochote kile, kiwe kizuri kiwe kibaya kwake. Au pale inapotokea mwalimu amefanyiwa ukaidi na mwanafunzi na mwanafunzi hajashughulikiwa kwa njia yoyote ile. Sasa hali kama hiyo, kwanza mwalimu kama mwalimu ataishi na kinyongo, ataishi bila furaha, atashindwa kusambaza vile vitu kwa wanafunzi wake. Asante.
Nahisi tumemsikiliza mwongeaji wa upande wa kwanza. Kama labda kuna maswali, kama mna maswali basi naomba nimkaribishe mzungumzaji wa pili aweze kuelezea. Karibu.
Kwa majina naitwa Gabriel Ntawankilie Gamalieli, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu B katika shule ya Mtakatifu Francisco Xavier iliyoko wilayani Kasulu mkoa wa Kigoma. Hapa nipo kwa ajili ya kuunga mkono mada inayosema kwamba adhabu hujenga nidhamu na ufaulu wa wanafunzi shuleni. Naunga mkono mada hii kutokana na hoja nilizokuwa nazo hapa. Hoja ya kwanza ni kwamba adhabu husaidia kutengeneza uwezo wa wanafunzi katika kujifunza. Tunapoongelea uwezo wa kujifunza kwa wanafunzi, tunaongelea utayari wa wao kupokea maarifa wanaopatiwa na walimu wao. Kwa hiyo mwanafunzi anapopewa adhabu hii itamshawishi yeye kuwa tayari kupokea maarifa anayopewa. Tuseme kwa mfano, wanafunzi ambao hawako tayari kufanya mazoezi ya kitaaluma wanaopewa na walimu wao, wanapoadhibiwa kwa adhabu tofauti tofauti kama viboko au kusimamishwa masomo, wanaporejea katika masomo inawatengenezea umakini katika kujifunza, na huu umakini katika kujifunza unasaidia wao kufanya vyema katika masomo yao na kuongeza ufaulu wao. Hoja ya pili ni kwamba adhabu husaidia wanafunzi wasiokuwa wakosefu kupenda au kutokuchoka shule. Inapotokea mwanafunzi anafanya kosa afu adhibiwi, inaleta hali ambayo sio nzuri kwa wale ambao sio wakosefu na walimu wao ambao wataona kwa nini mwanafunzi huyu amekosea na hajaadhibiwa. Tuseme kama ni kosa la uonevu, wale wanaoonewa wakiona mwanafunzi aliyefanya kosa anaendelea kubaki bila kuadhibiwa, itawafanya wao waendelee kuogopa na kukaa katika mazingira ambayo sio salama kwa wao kujifunza. Ila wanapopewa adhabu wanafunzi wale, tuseme wakasimamishwa masomo, kwanza wao watajifunza, ila wale watakaobaki ambao sio wakosefu watakuwa na hali ya utulivu na watazidi kuipenda shule. Hivyo kwa kulingana na hizo hoja zangu mbili, inatosha kusema kuwa adhabu ni muhimu katika shule.
Asante kwa kuwa tumeweza kumsikiliza mwongeaji wa pili kutoka upande ambao anakubali mada. Naomba pia nimkaribishe mzungumzaji ambaye atakinzana na mada iliyotajwa. Karibu.
Kwa majina anaitwa Evans Eliabu, ni mwanafunzi wa kidato cha 4A katika shule ya Mtakatifu Francisco wa Xavier iliyopo wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Niko hapa kwa ajili ya kukataa kupinga mada tajwa ambayo ishaelezewa na mtoa mada. Na mada hiyo inasema kwamba adhabu hujenga nidhamu na taaluma kwa wanafunzi. Mimi nitaenda kinyume na mada hii kwa sababu gani? Nitaenda kinyume na mada hii kwa hoja zifuatazo. Hoja ya kwanza kwamba adhabu huweza kupelekea vifo vya wanafunzi. Hii hutokeaje? Hii hutokea pale ambapo mwanafunzi amepewa adhabu ambayo ipo juu ya uwezo wake. Atakapopewa adhabu hiyo, mwisho wa siku atashindwa kutekeleza adhabu hiyo. Mfano, amepewa adhabu ya kuchimba kifusi. Kile kifusi kinaweza kumdondokea akafariki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante mwongeaji kutoka upande ambao anakinzana na mada. Ningependa kumkaribisha mhusika mmoja ambaye anakubaliana na hoja. Karibu.
Kwa majina naitwa Winnie Agustino Songoro, mwanafunzi wa kidato cha 4B katika shule ya Mtakatifu Francisco Xavier Kasulu. Napenda kukubaliana na hoja kwamba adhabu hujenga nidhamu na taaluma ya wanafunzi shuleni kwa hoja zifuatazo. Hoja ya kwanza, adhabu husaidia wanafunzi kuachana na tabia za udanganyifu Mashuleni. Hii hutokea pale ambapo mwanafunzi hufanya udanganyifu kwenye chumba cha mtihani na ukamatwa na mwalimu, ambapo pindi asipopewa adhabu anaweza akarudia ile tabia na kuifanya kuwa kama ni tabia kawaida, ambayo itamsaidia itamfanya yeye asiweze kuwa na taaluma nzuri na nidhamu nzuri kwa walimu wake. Na akipewa adhabu ile itamsaidia kuongeza taaluma na nidhamu kwa walimu wake. Hoja ya pili ni kwamba adhabu huongeza heshima ya mwanafunzi kwa mwalimu. Hii hutokea pale ambapo mwanafunzi hufanya kosa. Kwa mfano, hajaandika notes alizopewa na mwalimu wake. Pale ambapo hatapewa adhabu, atafanya ile kama tabia ya kawaida na hatakuwa anafanya kazi alizopewa na mwalimu wake. Na hiyo itamfanya yeye asiwe mtiifu kwa mwalimu wake endapo atamwambia kitu chochote, kwa sababu atamdharau, hatamuonesha heshima kwa kuwa hakufanya kazi yake na hakumfanya chochote kile, kwa ataona ile jambo kama jambo la kawaida. Lakini akipewa adhabu ataweza kumheshimu mwalimu na kufanya kazi alizopewa, na ile itamsaidia kuongeza taaluma yake darasani. Asante.
Kwa kuwa tunaendelea na mdahalo wetu ambao mada yake ni inasema kwamba adhabu huleta nidhamu na ufaulu bora kwa wanafunzi mashuleni. Ningependa kumkaribisha mwongeaji au mhusika wa upande ambao unakataa mada. Karibu.
Kwa majina naitwa Lavni Sadok Edward, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya Mtakatifu Francisco Xaveri iliyoko wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Kwangu mimi napingana na hoja inayosema adhabu hujenga nidhamu na ufaulu kwa wanafunzi shuleni kwa hoja zifuatazo. Ya kwanza, adhabu hujenga uoga kwa wanafunzi. Pale ambapo mwanafunzi kuna baadhi ya makosa ambayo anaweza kuyafanya ambayo mwalimu anaweza akachukua hatua labda ya kumshauri. Kwa hiyo unakuta mwalimu baada ya kumshauri anaamua kumpa adhabu kali, mfano labda uchimbaji wa visiki au kufyatua matofali. Kwa hiyo unakuta mwanafunzi anapata woga, hata ambapo angepata tatizo ambalo angeenda kwa mlezi au mwalimu kumweleza kuwa tatizo ambalo linamsumbua, unajikuta hawezi kumueleza kwa sababu anakuwa na ule woga, kwa sababu anajua hata akikosea kidogo kifuatacho ni adhabu. Hoja yangu ya pili ni kwamba adhabu hubomoa maelewano kati ya mwanafunzi na mwalimu. Hii ni pale ambapo labda mwalimu anafundisha wanafunzi darasani, labda akauliza swali kuhusu mada fulani, mwanafunzi atakuwa hataonyesha ule ushirikiano kwa sababu anajua endapo atajibu swali au akikosea, anajua kifuatacho ni adhabu. Kwa ule ushirikiano kati ya mwanafunzi na mwalimu unapungua. Asante.
Naomba nimkaribishe mzungumzaji wa upande mwingine ambao wanakataa au wanakinzana na mada. Naomba nimkaribishe, karibu.
Kwa majina naitwa Christopher Samson Mosha, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya Mtakatifu Francisco Xaveri iliyoko wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Ningependa kukinzana na mada isemayo adhabu hujenga nidhamu na ufaulu kwa wanafunzi shuleni kwa hoja zifuatazo. Adhabu huleta migogoro baina ya walimu na wanafunzi, kwamba mwanafunzi anapopewa adhabu na mwalimu, hali hii humpelekea mwanafunzi kutokuwa na maelewano mazuri kati yake yeye na yule mwalimu anayemwadhibu, kwamba muda wowote atapokuwa anamuona yule mwalimu atakuwa amejenga naye chuki na kushindwa kuelewana naye, ama kutokuwa na hali nzuri ya mawasiliano baina yao wawili. Pia adhabu mashuleni hujenga tabia ya uoga ambayo huweza kuathiri taifa baadaye, ambapo mwanafunzi akizoea kuadhibiwa hushindwa kuwa na uwezo wa kujiamini yeye mwenyewe na kuweza kufanya mambo yake mwenyewe kwa kujisimamia, ambapo baadaye atakapofikia umri wa kuajiriwa na kuwa ameajiriwa katika taasisi tofauti, atashindwa kujishughulisha mwenyewe na kusubiri kwamba atafanya kazi pale atakapomuona mwajiri wake yupo karibu naye. Na pia hali hii itasababisha baadhi ya vitu kushindwa kuendelea. Pia adhabu humwathiri mwanafunzi kisaikolojia, kwamba adhabu ambazo hutolewa kwa mwanafunzi humharibia saikolojia yake, ambapo saikolojia ni afya ya akili. Mwanafunzi anaweza kuharibika kisaikolojia pale anapokuwa anaadhibiwa mara kwa mara na kujengea katika akili yake kwamba yeye Bila adhabu hawezi kufanya kitu fulani, kwamba bila kuadhibiwa kwa viboko ama adhabu yoyote ile atashindwa kufanya kitu fulani ambacho angepaswa kufanya kwa muda huo. Kwa hoja hizo ningependa kutamatisha kwa kusema kwamba adhabu mashuleni hazijengi nidhamu wala ufaulu bora kwa wanafunzi.
Asante Christopher kwa ajili ya hoja zako ulizoweza kuzitoa. Ningependa kumkaribisha dada yangu pale aweze kuelezea zaidi. Kwa sababu anakinzana na mada, anakubaliana na mada, naomba nimkaribishe aweze kutoa hoja zake zinazokubali hoja. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Magdalena Pastori Luyekela, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya Mtakatifu Francisco Xavier iliyopo Kasulu Kigoma. Nipo hapa kama mkubali wa mada inayosema ni adhabu hujenga ufaulu na nidhamu shuleni kwa hoja zifuatazo. Adhabu husaidia kukomesha tabia ya uzembe shuleni. Hii hutokea pale ambapo mwalimu katoa zoezi darasani alafu mwanafunzi alitilii maanani, ndipo mwalimu huamua kuchukua hatua ya kumpa adhabu ili asirudie kosa hili. Pia hoja nyingine ni kwamba adhabu humfanya mwanafunzi kuwa mtiifu.
Asanteni kwa kuwa tumeweza kuwasikiliza wazungumzaji wa pande zote mbili, wazungumzaji wanaokubali hoja na wazungumzaji ambao wanakataa hoja. Ningependa nikukaribisha watu ambao wahusika ambao wanaweza kawa na maswali na dukuduku, labda kama kuna sehemu ambapo hawajaelewa inabidi waulize swali kwa ajili ya kuelewa zaidi. Naomba nianze na upande ambao unakubali hoja kwamba adhabu huleta nidhamu na ufaulu bora kwa wanafunzi mashuleni. Naomba nianze na upande huu. Tafadhali mwenye swali aweze, kama kuna mtu ana dukuduku na swali aulize. Karibu.
Asante kwa mara nyingine. Nimeinuka kukinzana na moja ya hoja alizozitoa ndugu Petro Bichogo wa upande wa wanaokinzana na mada hii. Amesema kwamba adhabu zinamwathiri mwanafunzi kisaikolojia kiasi kwamba anafikia hatua ya kuota. Labda nitoe tofauti. Adhabu si mateso. Adhabu ni kumrekebisha mtu. Na haimaanishi adhabu kwamba mtu utamaliza wiki nzima kwenye mateso kiasi kwamba cha kusema uote kama ndoto mbaya za usiku. Adhabu ni njia ya kumwelekeza mtu kwenda kwenye njia sahihi na sio njia ya kumtesa mtu. Alitolea mfano wa mwanafunzi aliyefariki. Alifariki katika ajali. Huwezi ukaniambia kwamba baada ya ile adhabu ya kuchimba hicho kisiki kwamba angetoka usiku akalala anaota anachimba kisiki. Hapana, haku experience mateso yoyote. Sema shida ilitokea kama ajali. Kwa hiyo nimependa kumsahisha kwamba adhabu si mateso. Adhabu ni njia ya kumjenga mtu. Na ndio maana tumesema adhabu inamjenga mtu, haimkatili mtu. Tunaongelea adhabu na sio ukatili. Asante.
Asante Albert Choba. Labda kama Gamaliel inaweza kuwa na swali kwa wanaokataa mada, karibu.
Asante kwa nafasi hii ya kuuliza swali. Mimi nina swali moja tu kwa mzungumzaji ambaye ni Loveness. Mimi ningependa anieleweshe ni namna gani adhabu zinaondoa ushirikiano kati ya wanafunzi na walimu.
Karibu Loveness kwa ajili ya kuweza kumfanya aelewe.
Asante kwa nafasi tena. Adhabu inaweza kuondoa ushirikiano baina ya mwanafunzi na mwalimu pale ambapo tu mwanafunzi anaweza kuwa amekosea, endapo labda mwalimu angechukua hatua kumchukua na kumshauri, unajikuta maybe anampa adhabu fulani afanye. Kwa hiyo unakuta mwanafunzi anakuwa anapunguza ule ushirikiano ambao labda mfano kama darasani unaweza kukuta labda mwanafunzi fulani alikosea kitu fulani, kwa hiyo unajikuta mwalimu anatoa adhabu kali kwa yule mwanafunzi, labda uchimbaji labda wa visiki nini, kufyatua matofali. Kwa hiyo unajikuta yule mwanafunzi kutokana na zile adhabu ambazo mwalimu anakuwa anazitoa, anakuwa anapunguza ushirikiano, kwa sababu anajua hata endapo akifanya kile kitu ambacho mwalimu anahitaji kifuatacho ni adhabu. Kwa hiyo unajikuta ule ushirikiano unakuwa sio mkubwa, unakuwa ni mdogo na unapungua kati ya mwalimu na mwanafunzi.
Asante kwa kuwa nahisi umeweza kuridhika na jibu alilokupatia. Ningependa kukaribisha sasa upande ambao ulikuwa unakataa hoja au mada iliyokuwa imetukusanya wote hapa kwa ajili ya mdahalo. Naomba nikukaribishe Christopher, karibu.
Asante kwa nafasi hii tena mwenyekiti. Ningependa kukuuliza swali kwa upande wanaokubaliana na mada. Wanieleshe kwamba ni namna gani kutoa adhabu inaweza kupelekea kuepusha tabia ya uonevu, kwani tabia hii inatokea tu pale ambapo yule mwanafunzi anapokuwa anaadhibiwa sana, humjengea akilini kwake kwamba yeye ni nunda, tuseme kwamba ana nguvu ama ni mbabe kuliko wenzake, ambapo hali hii hupelekea kwamba mwanafunzi kujikuta yeye ana nguvu na kuanza kuonea wale wenzake ambao hawana nguvu. Ningependa waniambie ni namna gani viboko ama adhabu inaweza kuepusha tabia hizo.
Nikaribishe.
Swala kwanza, tunapoelezea adhabu, kuna adhabu nyingi na tofauti tofauti. Ameongelea swala la ununda. Shuleni tuna adhabu nyingi tofauti tofauti kabisa na fimbo. Na unapoongelea jinsi gani adhabu kwa mwanafunzi anayeonea wenzake inambadilisha. Shuleni mkombozi wa kwanza wa mwanafunzi ni mwalimu. Sasa endapo mwanafunzi mwenye tabia ya uonevu atakapoadhibiwa, labda amerudishwa nyumbani, atakaporudi hawezi kuendelea na hiyo tabia. Na nimeona ndugu umebezi sana kwenye upande wa adhabu ya viboko. Shuleni adhabu ni nyingi sana. Inaweza hata isiwe ya nguvu tu. Endapo atasimamishwa masomo kwa muda fulani, kwanza ni amani kwa waliobaki wanaoonewa, na pili akirudi hata thubutu, kwa sababu atakuwa tayari amepata adhabu ambayo ni kubwa na ambayo inaweza ikampelekea akijaribu kwa mara nyingine kupoteza masomo yake. Asante.
Nahisi Christopher umeweza kumuelewa alichokiongea Herbert na nahisi umeweza kuridhika kwa jibu alilokutolea. Asanteni kwa wote mlioweza kushiriki katika mdahalo huu. Ningependa kuwaasa kwa vitu vyote tulivyoweza kuviongelea hapa, kwa mnavyoona kwamba vina manufaa mkapate kuviweka, maana sisi ndio taifa lijalo. Kwa hiyo inabidi tuje, kama kuna haja ya baadhi ya adhabu kutolewa mashuleni, inabidi tutoe, kwa sababu sisi ndio tunaotegemewa kuja kujenga taifa la baadaye. Asanteni kwa wote mlioweza kuhudhuria kipindi hichi na nawatakia usikilizaji mwema.